Yani imeterminatiwa na nianze scratch. Channel ilikuwa na almost 300,000 people.
Habari zinazotufikia hivi sasa ni habari za kuhuzunisha sana sana kwake Kikuyu gospel artist anayefahamika kama Phyllis Mbuthia ambaye YouTube channel yake iliweza kuhackiwa na kudeletiwa from YouTube, which made her lose a lot of money from her YouTube earnings. Alishare hizi sad news pale katika ukurasa wake wa TikTok na akasema kwamba channel yake ilikuwa na zaidi ya 300,000 subscribers na mamilioni ya YouTube views zikawa hacked by unknown person and later kudeletiwa na pesa zake kuibiwa. Address hizi sad news, Phyllis Mbuthia was unable kuhold machungu aliyokuwa akiyapitia, ikapelekea yeye kulia kilio kingi live on camera. Tazama video yenyewe hapa hivi, na kama huja subscribe kindly do so for more updates.
Yani imeterminatiwa na nianze scratch. Channel ilikuwa na almost 300,000 people, watu 300,000 wenye wame build up over time. Hiyo channel ni ya 7 years ago. Yani mtu alichukua miaka yangu 7 akachukua akaiwaste na like maybe 8 hours or 6 hours or whatever number of hours, ndio tu mi niende hasara. Unaona, hata heri ingekuwa ni mtu amechukua akasaidike na hiyo channel, heri ingekuwa ni mtu amechukua akasaidike nayo. Yani mtu tu ameninyang'anya akawaste, akaiwaste tu, hata heri angepea mtu, hata heri angeuza.